Bana, hapa tupo shule ya msingi Mwilamvya na leo tupo na mheshimiwa diwani wa kata ya Mwilamvya, na tunavyofahamu tarehe 6 ya mwezi wa 4 2025 kutakuwa na tukio kubwa hapa katani, tukio ambalo linahusiana na swala la harambee. Sasa tumeona tumtembelee diwani atuelezee vizuri hii harambee inahusiana na nini na kipi kimelengwa kabisa kwenye hii harambee. So mheshimiwa kwa diwani.
Salama salama.
Tumeona matangazo mengi yanapita mtaani kuhusiana na harambee. Hii harambee imekaaje?
Kwanza jina langu naitwa Emmanuel Joseph Gamuye, mimi ni diwani kata ya Mwilamvya. Ni kweli kabisa tuna harambee kesho tarehe 6 mwezi wa 4 2025, kesho siku ya Jumapili, kwa ajili tunatafuta fedha kwa ajili ya fidia eneo la kujenga shule ya msingi nyingine, kwa sababu shule yetu hii mama hapa tulipo sasa hivi kwenye mfumo ina zaidi ya watoto 1600, na kama mlivyoona shule hii ina madarasa 11 tu na ili jengo la utawala. Kwa unaweza ukaona kwamba namna ambavyo kuna msongamano mkubwa sana wa watoto madarasani. Kwa hiyo ndio maana hii imepelekea kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kujenga shule nyingine ili kuweza kuitapisha shule hii kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Na hii pia ni kutaka kusaidia pia wale watoto wanaotoka mbali zaidi ya kilomita 1-2 kuitafuta elimu, basi waitafuta elimu kwa ukaribu wake. Na hasa sasa hivi watoto wanaanza darasa la kwanza au chekechea ni watoto wadogo sana. Ndio.
Pengine labda hii harambee mlishapiga budget kwamba ina gharimu kiasi gani, yani kiwango cha pesa kinachotakiwa kwenye hiyo fidia?
Ndio ile eneo la shule, eneo hilo la kutaka tunatarajia kujenga shule kwanza lina ukubwa wa eka 6.7, limepimwa kimpango miji kabisa. Lina eka 6.7, liko chini ya machinjio pale. Lakini pia limeshafanyiwa uthamini na kukisiwa kuwa na kugharimu kama Tanzania shilingi milioni 90, milioni 90.
Milioni 90.
Lakini pia tumeshakaa vikao mbalimbali, vikao vya level ya kata, wadau mbalimbali wa kata ya Mwilamvya na wengine mbalimbali ambao wameshaanza kukubali kutuunga mkono, na mpaka sasa hivi tuna kiasi ambacho tumeshachangia kupitia wadau.
Okay.
Ndio
Sawa, sasa labda nini wito wako kwa wananchi wa wilaya ya Kasulu na pengine hususan kwa wananchi wa kata ya Mwilamvya?
wito wangu. Kwanza ni waombe wananchi wa kata ya Mwilamvya na wadau wote tuone umuhimu wa hili jambo la kesho, kwa sababu ni jambo la kihistoria, ni jambo la kuweka alama katika maeneo yetu. Na kwa bahati mbaya sisi Mwilamvya hatukutengewa maeneo ya huduma ya kijamii. Kwa hiyo ndio maana tunapata shida sana, kila eneo unalotaka kuweka huduma za kijamii lazima uhangaike na fidia. Mfano shule ya sekondari ya Mwilamvya mpya pale. Ile sekondari ya Mwilamvya mpya tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Umeona walifanya fidia ya kama heka 10.10 walipa kama milioni 30 na ndio jengo, ndio madarasa yakajengwa. Lakini unaweza kaona zahanati pia tumejenga kwa lile eneo lilikuwa limeshaporwa, lilikuwa ni eneo la jamii lakini kwa limeshaporwa. Kwa hiyo kulirudisha imekuwa ni gharama. Shule ya msingi hapa tulipo pia sasa halmashauri haiwazi kata ya Mwilamvya peke yake, inawaza na maeneo mengine. Na ndio maana tumekuja na mkakati wa kwamba sisi kama wadau wa kata ya Mwilamvya na maeneo mengine na wananchi wote kuchangia fedha hiyo ya fidia kama vile kuonyesha nguvu ya wananchi, ili walau na halmashauri kama serikali na yenyewe iweze kutopa hapo pale ambapo tutakuwa tumefikia.
Okay. Kumbe maana yake ni hela ya fidia ya kuwalipa wananchi wa eneo lile na sio hela ya ujenzi wa shule.
Hapana, ile ni kwa ajili ya fidia tu kwa eneo la kujenga shule. Fedha ya kujenga shule hatuna mashaka na serikali yetu. Na mfano kama hii miradi ya boost au fedha hizo za serikali kuu zinakuja kila wakati, lakini wakati mwingine tunakuwa hatuna maeneo. Kama si watu wa mjini hatuna maeneo. Mfano kuna shule ambayo ilikuwa imetengwa kuja kujengwa kwetu, lakini kwa sababu tulikuwa hatuna eneo, ilienda kujengwa nani kata ya Ruhita pale Kanazi.
Sana.
Kwa hiyo tunachopambana nacho ni sisi kwanza tuwe na eneo. Tunapokuwa na eneo basi tunakuwa tumeshawishi halmashauri kuona umuhimu, kwa nini wasituletee majengo sasa na sisi kwa ajili ya kutapisha shule hii.
Okay. Na hapa tumesema tupo shule ya msingi Mwilamvya, na hiyo shule mpya inatakiwa kujengwa na yenyewe itaitwa Mwilamvya au kuna jina lingine ambalo mtalipatia hiyo shule?
Nadhani vikao vitakaa watapendekeza, kwa sababu shule ni ya wananchi. Kwa hiyo tutakaa tutakubaliana kwamba iwe shule gani, na imani haitakuwa shule hiyo hiyo, jina halitakuwa hilo, litakuwa jina lingine, watapendekeza jina lingine, lakini kwa sasa tunasema ni shule nyingine mpya ambayo itakuwa ipo Mwilamvya.
Basi mimi nakushukuru, labda uambie wananchi tukio la kesho na unawakaribisha saa ngapi na mgeni rasmi atakuwa nani katika shughuli hiyo.
Aha, basi nichukue nafasi kuwashukuru sana nyie waandishi wa habari ambao wamenifikia hapa, lakini pia niwakaribishe wananchi wote, wadau wote, wale wote wa mapenzi mema na maendeleo, kwa sababu hiki kitu ni kwa ajili ya maendeleo ya eneo letu. Waje watushike mkono, watunge mkono kesho, ambapo ni kesho tarehe 6 mwezi wa 4 2025, siku ya Jumapili, tutakuwa viwanja vya pale soko la Mwilamvya, na mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Jamali Abdalla Tamimu, ndio atakayekuwepo pale, lakini pia kutakuwa na viongozi mbalimbali kama mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini, mkurugenzi wa halmashauri ya mji, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, viongozi mbalimbali wa halmashauri, lakini pia na viongozi mbalimbali wa kutoka sehemu mbalimbali na viongozi wa imani wote watakuwepo pale. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwakaribisha kuanzia saa 6 tutakuwepo pale. Karibuni, matuweke alama. Unajua wakati mwingine tunatoa sana michango yetu kwenye maharusi ambapo ni kwenda tu kusherehekea 1 2 3, lakini mwisho wa siku kinasahaulika kile kitu, maana ni kitu cha watu wawili, lakini shule ni kitu cha jamii, ni kitu cha watu wote.
Sahihi.
Asanteni sana, karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, umemsikiza Mheshimiwa diwani wa kata ya Mwilamvya. Tupende tu kukuambia kwamba tunakukaribisha na sisi pia Starborn Media tutakuwepo katika tukio hilo, na msisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.
Naam.
YouTube utatupata kwa jina la Starborn Media, Facebook, Instagram tunatumia jina hilo hilo Starborn Media. Asanteni sana.
Asante sana.